Ni kwa mara nyingine tunashuhudia tena mchezo katika dimba la Lake Tanganyika Kigoma, ambapo unawakutanisha RUVU Shooting na Young Africans, na matangazo yatakujia kupitia hapa hapa HengeTV. Ni kusihi sana, kama hujasubscribe basi bonyeza neno subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kuelekea mtanange wa siku hii ya leo, ikiwa ni mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na tupo live, tupo mbashara kwa ajili ya kuhakikisha kuwa matangazo haya yanakufikia popote pale ulipo, hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Ni siku nyingine nzuri tunaelekea kushuhudia mtanange huu ambapo unawakutanisha Young Africans na RUVU Shooting. Na ukiangalia mchezo wa mwisho wa RUVU Shooting alicheza na Polisi Tanzania na mtanange ulimalizika kwa sare ya 1-1, lakini katika upande wa Young Africans walicheza na Simba katika dimba la Benjamin William Mkapa na mtanange ulimalizika kwa sare tasa, sare ya kutofungana. Leo wanakutana hapa RUVU Shooting akiwa nafasi katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, RUVU Shooting anashikilia nafasi ya 14 akiwa na alama 21 katika upande wa Young Africans nafasi ya kwanza akiwa na alama 55 michezo 21. Na moja kwa moja tunakupeleka, kabla ya kukupeleka uwanjani, ngoja nikusomee kikosi kilichoanzishwa cha Young Africans. Namba 1 Djigui Diarra, Juma Shabani Soda Bemba, Kibwana Juma, Kibwana Shomari, Dickson Job Mwamnyeto, yani Kibangala, Aucho Jizi Moloko ni Mazonki za Faisali pamoja na Mayele. Katika upande wa substitution Msheli Baka Yasini, Zawadi Mauya Shio Boy Ngushi, Faridi Msankane pamoja na Makambo. Katika upande wa RUVU Shooting namba 1 ni Mohamed Makaka, Nadhan Eli Chilambo, Jafari Mohamed, Michael Masinda, Idi Mobi, Ali Kombo, Aluna Chanongo, Pius Buswita, Sadati Mohamed, Hamadi Majimengi pamoja na Rashid Juma. Katika upande wa substitution Benedict Tinoko, Kasano Panela, Hussein Kasanga, Husam Lishe, Samson Esoni, Marcel Kihanza, Hamsi Masmaili, Fulu Maganga pamoja na Abakazim Selmani. Hiyo ndio lineup iliyoaminiwa na kocha Charles Boniface Mkwasa kwa ajili ya kuivaa Young Africans katika dimba hili la Lake Tanganyika. Na moja kwa moja ngoja nikupeleke ukawasikilize makocha kabla hatujaenda uwanjani kukuletea dakika 45 za kipindi cha kwanza. Usikilize nini kocha wa Young Africans Cedric Kaze pamoja na kocha wa RUVU Shooting walichokisema. Hapa wasikilize.
Game na Yanga. Najua game itakuwa ngumu kutokana na ubora wa Yanga, kutokana na bench na wachezaji na position aliyokuwa nayo, wanaongoza ligi na wanataka ubingwa, na sisi kwenye position yetu tuko chini, lakini awali ya yote tufanya jitihada zote ili tuweze kupambana tupate pointi tatu muhimu kwa ajili ya kututoa kutuliko tupande juu. Tunaelewa hilo kutokana na ubora wa Yanga na timu tumeiandaa vizuri kisaikolojia na kimwili, na mpaka sasa hivi hapo tunaendelea na mazoezi mengine ya mwisho mwisho hapo ndani. Kwa hiyo kila kitu kiko vizuri, nina imani tutapambana ili kupata pointi tatu. Hatuwezi kuogopa kwa sababu ndio ratiba, lazima ucheze nao, ndio ligi hii moja. Pango hivyo tunapambana, hata raundi ya kwanza tumecheza nao hivyo hivyo, kuogopa, kila mechi tunapambana, ndio ligi yenyewe. Changamoto unakuta kuna kipindi upati ile first 11 unayohitaji, kunakuwa na majeruhi, kuna kipindi kama vile kuna wachezaji mwanzo raundi ya kwanza waondoka waenda depo, waenda katika mafunzo ya kijeshi, tumepata wengine wachezaji wengine dirisha dogo, kwa hiyo bado kuna vitu kama hivyo. Sasa hivi kwa kikosi chote tuko vizuri, wote wako vizuri, sio kuna mchezaji mmoja Hussein Kasanga tu alifika jana kidogo kutokana na hali ya hewa ile kidogo ndio anasumbuliwa sijui na malaria ndio kabaki pale kambi. Jana mmoja Hussein Kasanga tu ndo majeruhi.
Hatuwezi sema tumepata wakati wa kutosha wa maandalizi. Kitu kikubwa kutokea kwenye mechi yenye tumecheza Jumamosi dhidi ya Simba ni recovery session, ni kuweka mwili sawa kutokana kwenye mechi ngumu yenye tumecheza na tumespend energy mingi, lakini pia tunajua umuhimu wa mechi ya kesho kama ni mechi ngumu, na pia tunajua timu ya RUVU Shooting jinsi wakati inacheza na Yanga mechi inakuwa ngumu kila siku. Na tunakumbuka mechi mzunguko wa kwanza walitangulia hata kutufunga goli. Mimi hata nakumbuka hata mwaka jana ilikuwa mechi ngumu. Sasa ni mechi yenye tunachukua kwa tahadhari kubwa, sana sana kama unatokea kwenye hizi mechi kama hii mechi yenye tumetokea Jumamosi, wakati umetumia energy mingi, umetumia nguvu mingi na pressure ilikuwa kubwa. Kitu kikubwa ni kuhamasisha wachezaji watoke kwenye ile mind ya mechi yenye tumetoka kucheza, wa switch waende kwenye ile mechi yenye tunaenda kucheza kesho. Juu tunaamini kama hizi mechi za hapa karibuni ni mechi zenyewe zitatutuma tunasogelea penye tunataka kwenda. Sasa ni mechi yenye tunachukua kwa tahadhari kubwa na ni mechi yenye tunaamini kama itakuwa mechi nzuri. Tumeona mapokezi na tunaamini kama mpinzani na yeye amejiandaa.